Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Walhamdu haqquhu kama yastahiquhu hamdan kathira. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, jana au katika kipindi kilichopita tulianza kwa kuelezea fadhila za Ayatul Kursi. Tukasema ya kwamba Ayatul Kursi ni baba au ni bora ya aya zote katika Qur'an. Vile vile tukasema Ayatul Kursi ipo katika Suratul Baqara, na tukaelezea fadhila za Suratul Baqara yenyewe ni baba au ni bora ya sura nyingine zote, lakini imeshindwa na Ayatul Kursi kwa sababu Ayatul Kursi ipo katika Suratul Baqara. Tukaashiria riwaya na hadithi nyingi za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambazo zinaelezea fadhila za Ayatul Kursi. Leo kwa uchache ningependelea kuelezea visa viwili ambavyo vina mafungamano na Ayatul Kursi ambavyo vimetokea katika zama za zamani, na kuna visa vingi ambavyo pengine wewe unavifahamu au vipo katika jamii ya sasa hivi kwa maajabu ya Qur'ani nzima au kwa maajabu ya Ayatul Kursi. Ningependa nisome au niwaelezee kisa hiki maarufu ambacho kimepokewa na bwana mmoja anaitwa Abu Bakar bin Nuh an abihi qawluhu, alimsikia baba yake akisema hivi: kana li sadiqun fi Naharwan, nilikuwa na rafiki yangu kutoka Naharwan, mji wa zamani. Qala li innahu kana yaqra'u ayatal kursi, alikuwa anasoma Ayatul Kursi mara kwa mara, kullu laila, kila usiku. Wayahutu biha dukani, huyu bwana alikuwa ni mfanya biashara na alikuwa wakati akisoma anazunguka duka lake. Fanasiya fi ihda layali dhalik, moja ya usiku akasahau kusoma Ayatul Kursi. Watadhakkara inda dhalika wa huwa fi baitihi inda mahamma bin naum, akakumbuka kuwa hakusoma Ayatul Kursi kama ada yake ya kila siku. Wakati akiwa analala akakumbuka sikusoma Ayatul Kursi katika duka langu. Faqara'aha wa ashara biha linahiyati dukanihi, akawa anaisoma lakini akawa anaashiria kule lilipo duka lake. Wa fil ghad, kesho alivyoamka, tawajjaha ila dukanihi wa fatahahu, alipofika asubuhi akafungua duka lake vizuri. Fawajada jamia aghradhi ad-dukan mujamma'atun, akakuta bidhaa zake za dukani zimekusanywa pahala pamoja ndani dukani. Wa rajulun yajlis hunak, akamwona mtu mmoja amekaa kwenye kona. Fasalahu man anta wa madha tafa'al huna, akamwambia ni mtu gani na ni jambo gani unafanya hapa? Faqala lahu, akamwambia hivi, la tasrukh fa inni lam aslibaka shay'a, usipige kelele za mwizi kwa sababu sijachukua chochote katika bidhaa zako. Unzur fa jami' mata'ika wa bidha'atika mawjuda, akamwambia tizama, bidhaa zako zote ziko hapa. Waqad jama'atu al-aghradha liakhdhiha, mimi nilikusanya bidhaa zako hizi za thamani za dukani ili nizichukue niziibe, maana yake. Lakini kullama hamamtu bidhihabi lam ajidu albab, lakini wakati nataka kuondoka na hii mizigo yako nikawa sioni mlango. Fataraktu al-aghradha, nikaacha mizigo yako yote hapa. Faraaitu albaba wama hamamtu liakhdhi hatta swara albaba jidara, nikaachana na mizigo yako, lakini kila nikitaka kuichukua hii mizigo nakutana na ukuta, sioni mlango. Huyu bwana anamwambia sahibu dukani ya kwamba wabaqitu ala balai hadha hatta fatahta anta albab, toka usiku niko hapa nafanya shughuli hiyo, Nataka kuchukua mizigo na kutoka nje, lakini nakutana na ukuta. Kwa hivyo nimebaki katika hali hiyo mpaka umekuja asubuhi hii hapa kufungua mlango. Yule bwana akamwambia, fa in shi'ta afauta anni, kama utapenda utanisamehe. Faqad tubtu wa lam aslibaka shay'a, nimetubu kwa hakika na sijakuibia chochote. Yule sahibu dukan au mmiliki wa duka akamwambia, afautu ank, nimekusamehe, nimekuacha huru. Kwa hivyo hiyo ndo nguvu ya Ayatul Kursi. Ameisoma kwa nia nzuri akiwa nyumbani mwake. Akaelekea dukani kwake akamwambia Mwenyezi Mungu, nimekuachia ulinzi wa dukani kwangu na bidhaa zangu zilizomo. Akaja mtu mwizi akaingia akashindwa kuondoka. Kwa sababu gani? Ya kuwa au ya nguvu ya Ayatul Kursi. Na kila ambacho mwanadamu anakifanya inatakikana uwe na niyatun khaliswa, innamal a'mal binniyat, hakika matendo yote mazuri ukitaka kuyafanya lazima uwe na nia nzuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, katika kisa kingine ambacho kina mafunzo kupitia Ayatul Kursi, imepokewa ya kwamba qala Abdullah ibn Aun, Abdullah ibn Aun anasema hivi: raaitu fi manami anna alqiyama qad qamat, siku moja nimelala usiku usingizini nikaona kama kiama kimesimama. Kuna baadhi ya watu wameona katika usingizi ima wamekufa au kiama kimesimama, baadhi ya watu. Huyu bwana anasema raaitu fi manami anna alqiyamata qad qamat, niliona katika usingizi kiama kimesimama. Wajumia alkhalq fi alhisab, viumbe vyote vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vikawekwa katika viwanja vya hisabu. Fautiya bihi wa husibtu hisaban yasira, mimi nikaitwa nikahesabiwa hesabu nzuri na ndogo sana, yani muda mchache Mungu au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amemaliza ile hesabu yangu. Na ukiwa na matendo mema, hesabu yako siku ya kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataifanya itakuwa ni hesabu yasira, nyepesi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wale ambao hesabu zao zitaenda haraka haraka. Huyu bwana anasema wasiqa bi ila aljanna, nikapelekwa mpaka peponi. Washahadtu alqusura, lakini nikaona majengo marefu mazuri mazuri, na majengo ya peponi hayafanani na majengo yetu ya huku ulimwenguni, kwa urefu, kwa uzuri na kwa quality yake. Ya peponi yako ni bora zaidi. Anasema washahadtu alqusura fandahashtu liruyatiha, nikashtuka, nikapata mshtuko, nikapata mshangao baada ya kuona yale majengo. Faqila li, nikasikia sauti ikiniambia hivi, ud abwab alqusura, embu hesabu milango ya hii kasri ambayo unaishangaa. Fawajadtuha, nikapata idadi ya milango ya ile kasri au ya zile kasri 50 baban, ni milango 50. Waqila li, ikisha nikaambiwa hivi, ud alqusura, ebu hesabu ya majengo unayoyaona hapa. Fawajadtuha, nikakuta idadi yake 175, iko 175, kasri 175, nzuri nzuri. Faqila li, ikisha nikaambiwa tena sadaqtaha kadha hiya, akaambiwa umesema kweli, idadi yake ndio hivyo hivyo. Fastaiqadhtu lishiddati farhi minan naumi, nikaamka lakini nilikuwa na furaha kubwa sana katika kule kuamka kwangu. Wahamadtu llaha, nikasema alhamdulillah, nimeona kiama kimesimama, nimeona nimepelekwa peponi, nikaonyeshwa majengo makubwa makubwa mazuri, nikaambiwa ni hesabu hiki nikahesabu, ni hesabu hiki nikahesabu. Kwa hivyo nikamshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kuamka. Huyu bwana anasema hivi, wa fi sabahi tawajjahtu ila Muhammad ibn Sirin, anasema ilipofika asubuhi nikaamka nikaenda kwa bwana mmoja anaitwa Muhammad ibn Sirin, ni mufassiri wa ru'ya wa ahlam, anatafsiri ndoto, ana kitabu kinaitwa Tafsir Ahlam li Ibn Sirin. Anasema nikaenda kwa huyu bwana, waqasastu alayhi ru'yaya, nikamhadithia yale niliyoyaona katika usingizi. Faqal, akasema hivi, la'allaka tukthir min qira'at Ayatul Kursi, akamwambia hakika wewe inaonyesha kama unasoma sana Ayatul Kursi. Qultu naam, nikamwambia ndiyo. Walakin kaifa arafta dhalik, lakini umejuaje kama mimi nasoma Ayatul Kursi sana? Qala li anna hadhihi alaya tatakawan min 50 kalima, kwa sababu hii Ayatul Kursi imejengeka kwa maneno 50, wa min 175 harfan, na yenyewe ina herufi 175. Huyu bwana anasema fataajabtu min dhakiratihi, nikashangaa uwerevu wa Ibn Sirin. Thumma qala li, ikisha akaniambia man akthara qira'ataha hanat alayhi sakarat almaut, yeyote atakayekuwa anasoma sana Ayatul Kursi akawa anadumu kisoma Ayatul Kursi kama tulivyosoma katika darasa la nyuma, Mtume alimwambia Ali ibn Abi Talib, vile vile aliwaambia maswahaba zake, la yuwadhibu alaiha, hakuna yoyote atakayesoma Ayatul Kursi atakayeshikamana nayo isipokuwa nani? Siddiqun, mtu mkweli, au abidun, au mtu mcha Mungu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.